Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kukaribisha katika ibada hii inayoendelea hapa katika online TV. Ni wakati mzuri, ni wakati wa kumwabudu Mungu, wakati wa kumsifu Mungu, lakini pia ni wakati wa kusikia maneno ya Mungu. Hebu nikualike, nikukaribishe kipekee sana ujumuike pamoja nasi katika ibada hii ya baraka. Na niombe sasa wakati huu niwakaribishe waimbaji kwa ajili ya kuimba. Na mimi naiongoza ibada hii naitwa ndugu Joel James Rukatha. Karibu sana. Mungu wetu ni mwema sana. Umwema Yesu, umwema Yesu, umwema Yesu, umwema Yesu, twaimba twasifu umwema, twaimba twasifu umwema Yesu, umwema Yesu, umwema Yesu, umwema Yesu, umwema Yesu, umwema Yesu, sisi twaimba twasifu umwema, twaimba twasifu umwema, umwema Yesu, umwema, twasema umwema Yesu, umwema Yesu, sisi twasifu twaimba umwema, oh twasifu twaimba umwema, oh twasifu twaimba umwema, umwema Baba ye, umwema Yesu, twasema umwema, umwema, sisi twaimba twasifu umwema, oh twasifu twaimba umwema. Music. Asanteni sana waimbaji kwa nafasi hii muhimu ambayo tumekuwa nayo. Lakini chukue nafasi hii sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ndugu Isaya Mwanyamba, yeye atuletee neno la Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Na kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Isaya Mwanyamba, ni mtumishi wa Mungu. Napenda nikuletee neno la Mungu kuhusu ukuhani wa Yesu Kristo. Kwanza tuanze kwa kuangalia kuhani ni mtu wa namna gani. Kuhani ni mtu ambaye huchukua matatizo ya watu na kuyapeleka kwa Mungu, huwaombea watu na kufanya mambo ya usuyo ibada kwa niaba ya watu. Na ukuhani ulianza kwa miaka mingi sana. Ukisoma katika maandiko ya Agano la Kale tunakuta kwamba kizazi cha kina Haruni, kabila lile la Lawi, ndio ambao walifanya huduma hizi za kikuhani. Walikuwa wana kazi ya kupeleka masuala ya wengine kwa Mungu, kuwaombea na kufanya toba kwa ajili yao kwa habari ya dhambi. Lakini leo sitakuletea habari za kina Haruni na kabila hilo la Lawi, nitakuletea habari za kuhani wa pekee Yesu Kristo. Ukuhani ule wa kale ulishakomeshwa na sasa ukuhani unaodumu ni ukuhani wa Yesu Kristo. Tutaona pia kwamba ni kwa nini ukuhani wa Yesu Kristo ni wa pekee na tutaona una tofauti gani na ukuhani ule wa kibinadamu. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania. Tutaangalia katika sura ile ya pili mstari wa 17 na wa 18. Tutaanzia hapo.
Neno la Mungu linasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Yesu Kristo anazungumziwa hapa kuhusiana na ukuhani wake, kwamba ilimpaswa kufananishwa na ndugu zake. Ndugu zake ni wakina nani? Sisi wanadamu. Alishuka akaacha enzi mbinguni akaja duniani ili aweze kuchukua madhaifu ya wanadamu, ili aweze kupeleka kwa Mungu matatizo ya wanadamu, ili aweze kukomeshwa. Mstari ule wa 18 unasema pia, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Nikwambie mtazamaji na wewe unayesikiliza ya kwamba ukuhani wa kibinadamu haukuweza kumsaidia mwanadamu mwingine, kwa sababu makuhani wale, maandiko yanasema kwamba walikuwa katika hali ya udhaifu, na wao wenyewe iliwapasa kabla ya kuomba kwa dhambi za wengine, kabla ya kuomba kwa matatizo ya wengine, walitakiwa kuomba kwanza kwa matatizo yao binafsi. Yaani kuhani alipaswa afanye toba kwa ajili yake mwenyewe kwanza, alafu kwa ajili ya wengine. Sasa huyu Yesu Kristo anatajwa kuwa ni kuhani mkamilifu, kuhani asiye na dhambi. Yeye hana dhambi zake, na ndio maana anao uwezo wa kutuokoa sisi na dhambi zetu, kwa sababu yeye hana dhambi zake. Yesu Kristo ni kuhani ambaye hakuwahi kutenda dhambi, na yeye dhambi haina nafasi kwake, na ndio maana anao uwezo wa kutuondoa katika dhambi, kwa sababu yeye hana dhambi zake. Lakini pia makuhani wale wa kale walikuwa na udhaifu wa kibinadamu, na ukuhani wao ulikomeshwa. Kifo kilikuja kikaondoa ukuhani wao. Lakini Yesu Kristo anatajwa kwamba ameshinda kifo na mauti. Kwa hiyo ukuhani wake unadumu milele na milele. Ukuhani wake hauzuiliwi na kifo, hauzuiliwi na kitu chochote. Maandiko sehemu nyingine anasema kwamba yu hai siku zote ili atuombee. Ninakuletea habari za huyu Yesu Kristo, kuhani wa pekee ambaye ukuhani wake unadumu, ambaye ukuhani wake haukomi. Yeye siku zote yupo kukusaidia katika mateso yako, siku zote yupo kukuombea, na anakuombea milele na milele. Wale makuhani wa kale, tukisoma katika kitabu hiki cha Waebrania, tunaona kwamba walipaswa kutoa sadaka zile za dhambi, kufanya ibada ya sadaka za dhambi kila mwaka. Walikuwa wakitoa dhabihu za wanyama, kwa sababu maandiko yanasema pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kwa nyakati zile za Agano la Kale walikuwa wakitoa dhabihu za wanyama, wakichinja wanyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na walipaswa kufanya hivyo kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka ilikuwa kuna kumbukumbu kwa habari ya dhambi. Lakini anapokuja sasa huyu kuhani Yesu Kristo ambaye yeye hana dhambi, kuhani huyu anatoa dhabihu ya dhambi mara moja tu. Tena hakutoa dhabihu ya wanyama, alitoa dhabihu ambayo ni mwili wake yeye mwenyewe. Akachukua mateso yetu katika mwili wake yeye mwenyewe, akatoa dhabihu hiyo mara moja tu. Nikwambie kitu, Yesu hafi mara mbili. Yesu hatoi dhabihu ya mwili wake mara mbili, ni mara moja tu kwa ajili ya ondoleo la dhambi la wanadamu wote milele hata milele. Una shida gani ambayo inakukabili? Una jambo gani limekugumu kwako? Umeenda kwa watumishi mbalimbali, wangapi wamekuombea? Shida yako hiyo bado ipo. Nataka nikwambie yupo kuhani Yesu Kristo. Mtazame yeye ambaye ukuhani wake unadumu. Mpelekee yeye shida yako, mpelekee yeye matatizo yako. Yeye yupo na alishayamaliza kwa dhabihu ya mwili wake pale Calvary. Alishayamaliza hayo. Ni wewe tu kukubali ukuhani wake, kukubali kwamba Yesu ndiye kuhani wa pekee na ndiye ambaye anaweza kutuombea sisi milele hata milele. Tuangalie tena katika sura ile ya 3 ya kitabu hiki cha Waebrania. Kuna kitu kizuri cha kujifunza kwa habari ya ukuhani wa Yesu Kristo. Na tutaangalia katika mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Hiki ndicho nilichokwambia hapo awali, ya kwamba unachotakiwa wewe ni kuto kuufanya moyo wako kuwa mgumu, yaani ni kuamini, ni kuruhusu Yesu Kristo awe kuhani wa maisha yako. Yawezekana pia umemwamini Yesu Kristo, umempa maisha yako, lakini bado hujatambua ukuu na upekee wa ukuhani wa Yesu Kristo. Unafikiri kwamba Yesu Kristo ni sawasawa na watumishi wengine tu wa kibinadamu, ni sawasawa na manabii mbalimbali, ni sawasawa na wachungaji wengine wa kibinadamu, ni sawasawa na mitume na wengine, lakini Kristo Yesu yeye ni wa pekee. Yuko peke yake ambaye alitoa dhabihu ya mwili wake yeye mwenyewe, tena mara moja tu, ili kufanya ondoleo la dhambi la milele, ili kuchukua mateso ya wanadamu na kuyaondoa milele na milele. Katika sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3 katika Waebrania hiyo hiyo sura ya 5, waraka kwa Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka ule wa 3. Maandiko yanasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Tunaona sasa huyu mwanadamu huyu anachukuliana na wanadamu wengine ambao anawaombea kwa Mungu, lakini yeye mwenyewe anatajwa kwamba yuko katika hali ya udhaifu. Lakini Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, kuhani mkuu ambaye ukuhani wake ni wa kifalme, ukuhani ambao unadumu milele na milele, yeye hayuko katika hali ya udhaifu. Yeye alishinda madhaifu yote na yupo kuwakomboa wanadamu kutokana na mateso na madhaifu mbalimbali. Tukiangalia ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake. Nilikuambia hiki hapa kwamba kuhani wa kibinadamu kama anavyofanya dhabihu kwa ajili ya dhambi za wengine, inampasa afanye dhabihu kwa dhambi zake kwanza, ili ziondolewe dhambi zake kwanza, alafu ndipo aombe kwa dhambi za wengine. Na ndio maana haikuwezekana mwanadamu kushinda dhambi, haikuwezekana mwanadamu kuwa huru kutoka mateso ya Ibilisi kwa maombi na sala za makuhani wale wakale wa kibinadamu. Ilipasa aje kuhani asiye na dhambi, kuhani asiyefungwa na udhaifu, kuhani ambaye ukuhani wake hauzuiliwi na kifo, ili achukue mateso ya wanadamu. Na katika ule mstari wa 4 neno la Mungu linasema, hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Wale makuhani wa kibinadamu hawakujitwalia wenyewe heshima hiyo ya kujiita makuhani. Vivyo hivyo huyu Yesu Kristo heshima hii alipewa na Baba yake Mungu, ndiye aliyempa heshima hii. Akasema, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Akampa heshima hiyo ya kuwa kuhani wa kuondoa mateso na dhambi za wanadamu. Ni jambo gani ambalo linakukabili wewe ambalo umeliona ni gumu? Ni jambo gani ambalo umeliombea sana halijafanikiwa? Nataka nikukumbushe tena kwa mara nyingine, nikusisitize, lete kwa kuhani Yesu Kristo. Yupo kuhani wa pekee, mwenye uwezo, mwenye nguvu, asiyezuiliwa na madhaifu ya kibinadamu, ukuhani ambao unadumu milele na milele. Unaweza ukawategemea wanadamu ambao wamekuwa wakikuombea mara kwa mara, hakuna ubaya kuombewa, ndiyo, lakini wanadamu hao itafika siku hawatakuwepo, siku watakapokuwa wametoeshwa, kwa sababu kifo ni lazima kitawachukua. Hata mimi ninayezungumza hapa, kuna siku kifo kitaniondoa, lakini ukiweka tumaini lako kwa Yesu Kristo, kuhani wa pekee ambaye ameshinda kifo na mauti, kuhani wa pekee ambaye ukuhani wake unadumu milele na milele, tumaini lako liko katika msingi thabiti, na matatizo yako Yesu atayaondoa sasa na hata milele. Mwamini kuhani Yesu Kristo. Ongeza imani yako kwa kuhani Yesu Kristo ambaye yupo ili kukuombea na anakuombea milele na milele. Ninapomalizia hapa, nataka nikukaribishe. Endapo unahitaji maombi, endapo unahitaji msaada wowote, uwe tayari hapo, tutakwenda kuomba pamoja nawe baada ya kupata wimbo huu. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Zingatia hili, Yesu Kristo ni kuhani mkuu anayedumu milele, ambaye ukuhani wake ni wa milele na milele, hauzuiwi na kifo. Lete shida yake kwake, naye atakusaidia. Amen. Bwana akubariki sana.
Kila siku wewe Mungu ni mwema, mchana jioni wewe ni mwema. Tunakutukuza Bwana na kukusifu wewe peke yako.
Jioni wewe ni mwema, ni mwema majira yote, ni mwema, ni mwema. Oh, kila siku ni mwema, mchana jioni ni mwema, hata leo oh, ni mwema. Tunasema kila siku wewe ni mwema, ni mwema, mchana jioni wewe ni mwema, oh, ni mwema majira yote
Amefuatilia somo hili kuhusu ukuu wa ukuhani wa mwanao Yesu Kristo. Kutana na shida yake. Ninaomba kwa ajili ya yule ambaye anaumwa katika mwili wake, ondoa udhaifu huo. Ninakuomba Mungu kamguse sasa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa nguvu ya ukuhani wa milele na milele wa mwanao mpendwa Yesu Kristo. Ninatamkia shida ya mtu huyu kwamba imetoweka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanaotafuta ajira, wale ambao wanakuhitaji katika biashara zao, wale ambao wanahitaji amani katika familia zao, wale ambao wanahitaji amani kazini kwao, na kila jambo ambalo kila mmoja linamkabili, wewe kuhani Yesu Kristo upo, msaidie sasa kwa jina lako Kristo. Kutana na shida yake, mfungue sasa na umweke huru kwa jina lako Kristo Yesu. Ninaomba nikiamini kwamba haya unayatenda. Amen, amen. Yesu Kristo atakutana na shida yako, mwamini yeye. Amen.
ni mwema, u mwema, u mwema, u mwema, u mwema, u mwema Yesu, mwema, u mwema. Wewe ni mwema Yesu, ni mwema sana, unashughulika na mambo yetu Baba. Haleluya. Hakuna kama wewe Bwana, utukuzwe Baba, utukuzwe Yesu. Tumeinua mikono yetu tunakutukuza. Utukuzwe peke yako, utukuzwe Baba yetu, utukuzwe Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu. Unaabudiwa, unaabudiwa Yesu. Utukuzwe, utukuzwe. Takatifu, takatifu, takatifu ndilo jina lako. Takatifu ni wewe Yesu. Takatifu, takatifu ni wewe Yesu. Tuseme mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Mtakatifu ndilo jina lako. Mtakatifu ni wewe. Mtakatifu ni wewe Baba yetu. Haleluya, haleluya. Tifu. Haleluya, tunakutukuza Mungu. Haleluya, utukuzwe Baba yetu. Haleluya, ni wewe Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika ibada hii ya leo. Mungu akubariki sana, na tumekuwa na wakati wa baraka bila shaka.
Amen.
Waweza kuendelea kufuatilia na kuangalia vipindi vyetu katika programu hizi za TV online. Tunapomalizia basi, tutawakaribisha waimbaji, tutaimba wimbo tunapohitimisha programu yetu hii ya leo. Yesu wetu unaweza.
Amen.
Karibuni sana. Unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Yesu wetu unaweza, unaweza, eh. Unaweza, unaweza. Tuseme Yesu unaweza.
Unaweza, unaweza,
Unaweza, kutenda makuu Yesu.
unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza Baba.
unaweza, unaweza,
Kufanya maajabu unaweza, unaweza peke yako
unaweza, unaweza, unaweza,
unaweza Baba, unaweza, unaweza. Baba twakusifu, twakusifu, twakusifu we. Twakusifu, twakusifu Mesia e. Unatenda mambo ya ajabu maishani mwetu. Twakusifu, twakusifu oh. Twakusifu Baba, Baba.
Twakusifu, twakusifu,
Utukuzwe Baba.
twakusifu, twakusifu,
Twakusifu peke yako eh.
twakusifu, twakusifu,
Twakusifu Yawe.
twakusifu,
Twakusifu Mesia eh.
twakusifu,
Hakuna kama wewe.
twakusifu,
Oh, twakusifu Mesia eh. Twakusifu Yesu, utukuzwe, utukuzwe, utukuzwe. Utukuzwe, utukuzwe Baba. Hakuna mwingine kama wewe, peke yako ni wewe. Utukuzwe, utukuzwe, tuseme utukuzwe.
utukuzwe,
Utukuzwe Baba eh.
utukuzwe, utukuzwe,
Utukuzwe, utukuzwe.
utukuzwe, utukuzwe,
Utukuzwe Yesu eh.
utukuzwe,
Haya, Hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe Mesia, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna mwingine tena, tunakutukuza kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, tunaimba sifa zako, twatukuza jina lako tunasema hakuna, hakuna, hakuna mwingine kama wewe, hakuna kama wewe, kama wewe hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Mesia, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, tuseme hakuna kama wewe. Amen. Mungu atubariki sana. Haleluya.